Siku moja Mtume sallam aliwaita masahaba akawaambia, jamani, bait mal haina kitu, nataka kila mmoja alete mali aliyomruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaazimia kwa mara hii amshinde Sayyidina Abubakar. Akaazimia kwamba mara hii atafanya kila jambo, akachukue mali aipeleke ili amshinde Sayyidina Abubakar kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya kujionesha, kwa ajili ya Allah, ili apate awe juu ya zaidi Sayyidina Abubakar. Akaenda nyumbani kwake, fajamaa malu, akakusanya mali yake, wakasama nisfain, akaigawa sehemu mbili, nusu akaiachia watoto wake na watu wake, na nusu akaipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mali nyingi. Mtume sallam akamwambia, umebakisha nini huko nyumbani kwako? Akamwambia, abqaitu nisfu mali ya Rasulullah. Mtume akampongeza na akamwombea dua, akiwa na yakini kutokana na jambo lile kubwa alilofanya atamshinda Sayyidina Abubakar kwa kipindi kile. Baada ya muda fitra, anamuona Sayyidina Abubakar kabeba mali nyingi, anakuja kwa Sayyidina Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad hamala maluhu kullu, kabeba mali yake yote kaileta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, umebakisha nini nyumbani kwako? Akajibu kwa jawabu la yaqin na kuwa na yaqini kwamba Allah ndio raziq, akama nimembakisha Mwenyezi Mungu na mtume wake huko nyumbani. Hii mali nimeileta kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamsifu Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar akaona lile na akaona kwa hili siwezi kumfika tena Sayyidina Abubakar. Tusiwa kama Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, pengine hatuwafiki hata robo hata thuluth, lakini sisi kama sisi tunachukua juhudi gani ya kushindana katika khairat? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, msishindane kwa mashindano yote isipokuwa mashindano ya aina mbili. Rajulun atahu Allahu alquran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kampa Quran na anaifanyia kazi Quran yake na anaisoma, wewe ukataka kushindana naye ili umfike au umpite. Haya ni mashindano ambayo yapo. Mtume sallam kayawekea wazi kwamba washindani namna hiyo. Lakini vile vile mtu kapewa mali na mali ile anaitoa fi sabilillah, anaitoa kwa ajili vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ushindane kwa yule kutaka kuwa kama yule au kuwa zaidi ya yule. Fastabikul khairat, shindaneni katika mambo ya khairat. Hii ndio mada yangu, tushindane watukufu Islam. Uvivu tulionao wa kufanya ibada, wa kuipenda dunia, ndiyo unaotufanya kwamba tusifanikiwe katika mambo yetu.